Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena siku nyingine ya baraka ambayo Bwana Yesu ameifanya kwa ajili yetu. Karibu katika The Road to Freedom, Porn and Masturbation Patch, wiki 6 ambazo tunaenda hatua kwa hatua kuweza kumsaidia mtu mmoja ambaye amenaswa kwenye shimo la utazamaji wa picha za utupu na kujichua, kumsaidia kuweza kutoka kwenye huo uteka. Na tuna wiki 6, zimekuwa ni wiki za baraka. Hii ni wiki letu la tatu, na wiki 2 zilizopita zimekuwa ni wiki za baraka za baraka za baraka sana. Wiki la kwanza tulikuwa tunaangazia upande wa kiroho wa masturbation na pornografia na namna ya kushughulika ukiroho wa jambo hili na changamoto hii. Na hakika kuna masomo tulijifunza, kuna kanuni tulipeana, na kuna maelekezo, maagizo na assignment, kazi mbalimbali ambazo tulipeana kufanya kwenye kila siku ya wiki la kwanza. Lakini wiki la pili pia tukaangalia upande wa saikolojia, namna ambavyo pornografia inaweza ikaathiri ubongo wako na namna ambavyo tunaweza tuka deal na kutokuanguka, madhara na namna ya kutoka. So ilikuwa ni session nzuri sana. Pia tukaangalia mambo ya dopamine effect na vitu vinavyofanania na hivyo. In case kama ndo unakutana hii video kwa mara ya kwanza na haujapata nafasi ya kusikiliza hizo videos na hayo maelekezo, tafadhali ninaomba urudi uende ukasikilize kuanzia day 1, maana hii ni siku yetu ya 16. Kwa hiyo tuna siku kama 15 nyuma ambazo kuna vitu tumejifunza, kuna maelekezo tumepeana ambayo hakika yamekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wengi. Sasa wiki hili tunaendelea, hii ni wiki letu la tatu, na wiki hili tunashughulika na madhara ya pornografia na masturbation. So wiki hili nzima tutakuwa tunafanya kazi ya kushughulika na madhara ya pornografia na masturbation. Ndio kazi yetu kubwa ndani ya hili wiki lote. Utakuwa pamoja na mimi facilitator wako mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula. Na kwa wiki hili tuna assignment moja. Assignment yetu ambayo tunayo kwa wiki hili, kila unayesikiliza video hii unapaswa kwenda kusikiliza masomo au series inaitwa The Discipleship Journey, na subtopic ambayo utaenda kuisikiliza kwenye Discipleship Journey inaitwa Kiumbe Kipya. Masomo hayo yamefundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka na Pastor Evelyn Eskaka Chaula. So ndo series hii kwa kwenye ile kipengele cha Discipleship Journey ambacho utakifuatilia kwenye wiki hii, utaenda kufuatilia kwa habari ya kiumbe kipya. So utaenda kuanzia somo la kwanza mpaka nadhani masomo kama 5 6 hivi utaenda kufuatilia, ndo wiki nzima utakuwa unafanya hiyo assignment. Na leo nataka niongelee kitu kidogo kabla sijakupeleka kwenye maombi ya kuomba. Nataka niongelee madhara ya kujichua kwenye afya ya uzazi au kimwili. Madhara ya kutazama picha za utupu na kujichua kwenye afya ya uzazi au kimwili. Sasa kwenye kitabu changu cha Kwa Nini Usinaswe Kwenye Shimo la Pornografia na Masturbation, ambacho ndo ilikuwa ndo assignment yetu ya wiki iliyopita, nimeongeaongea madhara mengi mengi. Nitakuwa nafanya tu some touching na gusa tu baadhi ya vitu, sio kama naongea kila kitu, nagusa baadhi ya vitu tu, then mengine ambayo lengo langu naongea madhara kadhaa, lengo tusaidie namna ya kushughulika na madhara ya kwanza. Ukweli kabisa lazima tukubaliane kwamba pornografia na masturbation ina madhara makubwa sana, hasa linapokuja kwenye swala la afya yako au kwenye issue ya mwili wako. Kwa mfano, kwa wale wanaume mmekuwa mkisikia watu wanasema si nguvu za kiume, si nguvu za kiume, bila kujali wana tafsiri ya hiyo concept ya nguvu za kiume, lakini moja kati ya kitu ambacho kina madhara makubwa na kinasababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume ni mtu ambaye ni mrahibu wa utazamaji wa picha za utupu na kujichua. Tunaelewana vizuri? Na kwa mfano mtu anayejichua mara nyingi anafanya ile misuli Misuli na mishipa ya damu ya kwenye uume anaibinya hivi, anaipa pressure ambayo sio ambayo Mungu alidesign, na matokeo yake anaiharibu. Kwa wakati anafanya masturbation anaiharibu, hasa kwa wanaume, maana yake unaharibu ile misuli ya uume, na matokeo yake unasababisha kuna kitu tunaita upungufu wa nguvu za kiume. Na kwa want of words niite hivyo kama ambavyo wanaita watu wa duniani ili mtu mmoja aelewe. So mtu yote ambaye anajichua, moja kati ya janga ambalo atakuja kukutana nalo ni upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo utakuwa hutaweza kuwa mtu mwanaume halisi inapokuja hasa swala la tendo la ndoa. Bila kujali watu wanakuambia nini, na nakwambia huu ndio ukweli na ni ukweli halisi. Mimi nimeprove, nimekutana na watu ambao nimewaombea wengine, nimewasaidia, lakini hili jambo ni halisi na ni halisi kweli. So ni moja kati ya changamoto ambayo iko kwenye mwili. Lakini pia changamoto nyingine hasa kwa wanaume, inapokuja suala la tendo la ndoa. Tendo la ndoa. Na mtu mmoja atasema, sasa pastor, wewe unaongea mambo haya, mbona kwenye jamii hawaongei? Sijui na nini, uogopi? Huoni kama itakuwa shida? Nisikize. Kuna mambo nimelazimika kuongea kwa sababu nimegundua kanisa haliongei. Na yapo na yanaathiri watu wengi. Tuna kizazi kinateketea, tuna wanavyuo wengi wanajichua na masturbate. Tuna watu wa makanisani, praise and worship, tuna wachungaji, manabii, mitume wana masturbate. Tuna watu wengi sana ambao tunawaona kwa nje tunawaheshimu, lakini wamenaswa kwenye shimo la masturbation. Na sometimes hawajui madhara halisi, na wanakuja kushtuka wameshafika kwenye umbali mrefu, afu hawaelewi, hawajui mwambie nani, hawaelewi inakuwaje. So mimi nimeamua tu kujitoa kimasomaso. Kuna mambo ninaongea, najua watu wengine wanaweza wakachukua in a negative way, lakini it's for the sake of helping you, for the sake of changing a generation, kwa ajili ya kusaidia kizazi, kwa sababu nimekutana na watu wengi wenye hizi shida, wengi, yani sio mmoja sio wawili. Kwa ninaongea kwa sababu ninajua, na inawezekana hata umewahi kukutana nayo, inawezekana hata wewe ndo mwanga mwenyewe. Sasa moja kati ya madhara ambayo utakutana nayo kama you are addicted na pornography na masturbation, utakuja kupata changamoto linapokuja suala la tendo la ndoa. Kwa mfano, mwanaume ambaye ameathirika na pornografia na masturbation, moja kati ya changamoto ambayo atakutana nayo tunaita premature ejaculation. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwanaume anakuwa anatoa mbegu za kiume haraka kipindi cha tendo la ndoa. Yaani achukui muda mrefu, yani ni sekunde 0 anakuwa ameshamaliza, na wakati mwingine hawezi kuendelea kufanya kitu kingine. Na inaharibu ndoa nyingi sana. Watu wengi sana, wanawake wengi sana wamejikuta wengine wanatoka nje ya ndoa kwa kukosa hofu ya Mungu na kukosa uvumilivu. Watu wengine wamejikuta wanavunja ndoa zao. Wanaweza wasiseme sababu, anaweza asikwambie bwana, kuambia kwa nini unamwacha mume wako, aelezei kwa sababu anaona ni jambo la aibu kwenye jamii. Ni wachache ambao wanaweza kuongea hivi mbele za watu kwamba mimi natoka kwa sababu hii. I'm not endorsing divorce, lakini nasema ambacho kipo kwenye jamii zetu na sababu ni nini. Kwa unakuta mtu anasema bwana, mimi kwa kweli siwezi kuendelea na vitu kama hivyo. Unakuta mtu mwingine amheshimu mume wake na vitu kama hivyo na mambo mengi mengi mengi, lakini unakuta sababu kubwa ni kwamba huyu mwanaume wake ni kwamba ana premarital ejaculation. Na sababu kubwa ukija kutrace unagundua alikuwa na miaka 20, 30 ya kumasturbate, na anaweza kuwa anaendelea hata wakati huo na hajui kwamba hiki kitu ni cha hatari. Na kwa sababu ya premature ejaculation, matokeo yake yanakuja, kunakuwa hakuna kufurahiana kwenye tendo la ndoa. Na nisikilize, whether you like it or not, tendo la ndoa, moja kati ya kusudi la tendo la ndoa ni kufurahiana. Yani moja kati ya kusudi la tendo la ndoa ni kufurahiana. Inaweza kuwa na makusudi mengine kama kupata watoto na vitu vinavyofanana hivyo, lakini moja kati ya kusudi la tendo la ndoa ni kufurahiana. Na maana ukisoma kwa habari ya kwenye maandiko kwa habari ya tendo la ndoa, moja kati ya picha inayoonyesha ni kwamba kwenye ndoa tendo la ndoa ni la lazima, ni la muhimu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:2-5 anaeleza kwamba mme na ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo na mke na ampe mumewe nini? Haki yake. Anazungumzia kwa habari ya tendo la ndoa. Lakini pia sio tu kwamba kushiriki tendo la ndoa, anaeleza kwa habari tendo la ndoa ni kitu cha thamani, cha muhimu na cha kufurahiana. Soma Mithali 5 mstari wa 15 mpaka 19, anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Alafu anasema chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. So tendo la ndoa ni tendo la kufurahiana. Tendo la ndoa ni tendo ambalo linapaswa wote wawili tufurahiane. Sasa mtu yote ambaye ameathirika na utazamaji wa picha za ngono na Na kujichua hawezi kuwa effective, hawezi kuwa na efficiency kwenye eneo la tendo la ndoa, na inaweza kuleta matatizo makubwa sana kwenye ndoa. Nimekuwa nikifundisha kwenye The Kingdom Marriage Academy, kipindi ambacho tunakifanya kila siku ya Jumanne mpaka Ijumaa saa 1:30 usiku. Nimekuwa nikiongea mambo mengi kuhusu ndoa na mahusiano, uchumba na vitu vifanana hivyo. Moja niwahi kuongea sentensi moja nikasema, when the marriage bed is not shaking, the marriage will shake. Hallelujah. Jambo lingine ambalo tunapaswa kufahamu kama madhara ya utazamaji wa picha za ngono na kujichua ni kwamba kujichua na utazamaji wa picha za ngono kuna athiri eneo la hisia na linapunguza ile shauku au hisia za kufanya tendo la ndoa kwa wanandoa. Na kwa sababu hakuna hisia, then kunakuwa hakuna utoshelevu. Lakini jambo lingine, so unagundua tayari kushaanza kuleta shida. Unasema hapana pastor, unaongea tendo la ndoa. Nimesema madhara yako mengi, ila ninagusia tu machache kwa leo, then tutaendelea na kesho na kesho kutwa tutaendelea na mengine. Nataka nikuoneshe tu sehemu fulani. Lakini pia watu wengine wanapitia msongo wa mawazo, wanapitia stress, depression na vitu vinavyofanania na hayo. Kuna aina fulani ya kuathirika kwenye miili yao. So please usiingie kwenye mtego wa kujichua na kumasturbate. Na kama Mungu amekusaidia kutoka, usirudi. Na kama uko kwenye huo mtego, please pata yale yote ambayo nimeongea ili uweze kutoka jumla kwenye huo mtego, kwa sababu ni hatari sana kwenye mwili wako, ni hatari sana kwenye mwili wako. Sawa, nadhani kwa leo itoshe kwa madhara hayo, lakini naomba nikupe maelekezo ya nini cha kufanya siku ya leo. Siku ya leo, maelekezo ya leo, nataka uende ukasome kitabu cha mtumishi wa Mungu Brother Paul Evarist Koba, kinaitwa Kwa Nini Sikui Kiroho. Ni kitabu kafupi sana, kana peji chache sana, ila nenda kasome, katakupa, kana nguvu sana kwa siku ya leo, katakusaidia mambo mengi kwenye safari yetu. Kwa kasome hicho kitabu cha Brother Paul Evarist Koba, nimekituma kwenye group la WhatsApp ambao tunafanya hii training. Lakini pia maelekezo ya pili kwenye wiki la kwanza na wiki la pili tulikubaliana kabisa lazima uwe na mfumo wa ukuaji wa kiroho kwa maana ya maombi, usomaji wa neno na vitu vingine vya kiroho. Sasa endelea uwe unakaa chini unaendelea na hivyo vitu kwa sababu vinakusaidia kuendelea ku maintain freedom yako. Lakini pia maombi ya leo, ombi la kwanza linatoka kwenye Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 3, ambao anasema kusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Nataka nikuoneshe hapo kuna uhusiano kati ya kusamehewa na kuponywa. So ombi letu la kwanza utasema, Baba, katika jina la Yesu, kwa rehema zako, by your mercy, uniondolee ndani ya mwili wangu madhara yote yaliyotokana, kwa madhara yote kwenye mwili wangu yaliyotokana na utazamaji wa picha za ngono na kujichua. So utaomba hiyo prayer point kwa dakika kadhaa. Mungu, ondoa kila madhara ambayo yamepatikana kwenye mwili wangu. Sasa hapo nimetaja baadhi tu, ila sasa yako mengi tu. Kwa sababu ya muda siwezi kueleza kila kitu. Na pia kama mtu amesoma vitabu vile ambavyo nilikuwa nimerecommend cha Brother Koba wiki la kwanza, cha Pastor Eskaka la pili, mambo mengine anakuwa ameyaona kule. Jambo la pili, prayer point ya pili, Mathayo 13:25, walipolala adui akapanda magugu. Mathayo 15:13, kila pando asilopanda Baba linang'olewa. Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka wa 10, umewekwa juu ya falme na mataifa ili kuweza kung'oa, kuharibu na kuangamiza. So prayer point ya pili unasema, Baba, katika jina la Yesu, kila pando ndani ya mwili wangu ambalo shetani amelipanda kwa sababu ya kujichua na kutazama picha za ngono, na ling'oa leo kwa damu ya Yesu. Utaomba kwa dakika kadhaa hiyo prayer point. Prayer point ya tatu na ya mwisho kwa leo inatoka katika Yohana 10:10, mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Ayubu 20 mstari wa 15, amemeza mali naye atatapika. Yoeli 2:25, Mungu anaweza akarudisha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige. Tutaenda kuomba prayer point hii. Baba, katika jina la Yesu, kila ambacho adui alikiiba kwenye afya na mwili wangu kama matokeo ya uraibu wa kujichua na kutazama picha za utupu, ninaamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu atapike na natangaza urejesho upya kwa damu ya Yesu. So utaomba hayo maombi, pata muda, fuatilia ile ombi moja moja, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, ushughulike na madhara ya pornografia kwenye ishu ya mwili wako. Na ukiwa unaomba, Roho Mtakatifu akikuongezea maombi mengine, ombea na hiki, ombea na eneo hili, ombea na eneo hili, then utaweza kushughulika, utashughulika, utashughulika. Kuna watu wengine wana magonjwa kwenye mwili Lakini magonjwa hayo waliyapata kama matokeo ya kufungua mlango kwa adui kwa njia ya pornografia na masturbation. So Roho Mtakatifu anakuambia ugonjwa unaoumwa source yake ni kuangalia picha za utupu. So you have to pray, you have to pray, you have to pray, you have to pray. Na Roho wa Mungu atakusaidia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Tukutane tena siku ya kesho. Shalom.